Thĩna ngarigwo ngũwĩta atĩa. Thomai Aroma 1 kuma 18, mũthome wega kinya 32. Angĩkorwo andũ aya nĩmamenyire Ithe witũ, matigana gũtũũra mamũcokagĩria ngatho. Na hĩndĩ ĩrĩa mehenagia makiugaga atĩ nĩ ogĩ, maandĩko maroiga nĩrĩo magĩtuĩkire irimũ. Atungatĩri mathurwo nĩmekĩrirwo rũri, atũmwo na anabii o hamwe na arutani, makĩrwo Roho Mũtheru.
Basi, welcome to EPC Inspiration Team. Baba ametusaidia na ametuinua katika nyakati za mwisho ili tupate kusema kama vile Baba ametusaidia. Na siku iliyopita nilikuwa nasema kuhusu idi za Elohim, haki yake, maana hiyo ndio haki yake na sikukuu zake. Lakini kuna jambo moja watu wanalichukulia na kutatiza kwa sababu ya kutokuelewa vizuri nini ambacho kinachosemwa kuhusu maandiko haya. Nilikuwa nataka niyasome siku ya leo maandiko kama matatu mane kuhusu jambo hili, maana aliweka sikukuu zake na kalenda yake na miezi yake, kama vile tulivyosoma ni mara tatu kila mwaka. Kumbukumbu la Torati 16:16, wanaume wote watakuja mbele zangu, asema Bwana, katika sikukuu ya Passover ama sikukuu ya Pasaka, na pia sikukuu ya Idi ya Majuma inayoitwa Pentekoste, na pia sikukuu ya vibanda. Na kuna jambo ambalo limesomwa hapa na watu wa theolojia hujiegemeza katika jambo hili, na tulisoma katika Amosi 5 na mstari wa 21, na inasema hivi 21 tutasoma: mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Nami japokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikia sauti ya vinanda vyenu. Lakini hukumu na iteremke kama maji, na haki kama maji makuu. Je, mlitolea dhabihu na sadaka jangwani muda wa miaka 40, enyi nyumba ya Israeli? Nami mtamchukua Sukothi mfalme wenu na Kiuni sanamu zenu, nyota za Elohim wenu mlizozifanyizia wenyewe. Kwa sababu hiyo nitawahamisha hali ya kufungwa, mwende mbali kupita Dameski, asema Bwana, ambaye jina lake ni Elohim wa majeshi. Kwa hivyo tunaona kwamba akisema jambo hili hakumaanisha sikukuu zimeondolewa. Kile kilifanyika ni kutohukumu hukumu ya haki mtu na mwenzake. Sikukuu zilibaki pale pale na walizitunza, lakini hawakuwa na hukumu ya haki. Sasa Elohim akaona, akasema muniondolee sikukuu zenu. Hazikuwa zao, zilikuwa za Elohim, kwa sababu mtu kama anamtukana mtu, mtu kama anamuiba, na hata akienda katika hizo sikukuu huwa anafananishwa kwamba ni sikukuu yake ameenda kuifanya. Amosi 4 mstari wa 4 mpaka 7 nitasoma, nayo inasema hivi katika 4:4 mpaka 7: Njooni Betheli mkakose, njooni Gilgali mkaongeze makosa. Kaleteni dhabihu zenu kila asubuhi na zaka zenu kila siku ya tatu, mkachome sadaka ya shukurani ya kitu kilichotiwa chachu, mkatangaze sadaka mtoazo kwa hiari na kuzihubiri habari zake, kwa maana ndivyo viwapendezavyo ninyi, enyi wana wa Israeli, asema Bwana Elohim. Mimi nami nimewapa usafi wa meno katika miji yenu yote, na kutindikiwa na mkate mabaki mahali penu pote, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana. Tena nimezuia mvua msipate, ilibaki miezi 5 kabla ya mavuno, nami nimewanyesha mvua juu ya mji mmoja, mkazuia mvua isinyeshe juu ya mji mwingine. Sehemu moja ilipata mvua na sehemu iliyopata mvua ilikatika. Kwa hivyo wanaambiwa vizuri, njooni Betheli mkakose, yaani endeni kutoa dhabihu mkakose. Kwa Kwa hivyo mtu hawezi enda kutoa dhabihu aende akakose. Kile kinafanya akose ni kwa sababu ya kuinajisi Sabato ama sikukuu za Bwana. Kwa hivyo hapo si sikukuu ziliondoka, ni yeye mtu amekuwa najisi mbele za Elohim, kama vile Ezekieli inasema 20:38, nitasoma pale Ezekieli 20 mstari wake wa 38, tutasoma tusikie vile inavyosema katika maandiko haya. 20 verse 38, kuna kitu inasema na nitakisoma kama vile imeandikwa. 20:38 inasema hivi: nami nitawasafisha kwa kuwatoa waasi hao walionikosa, nitawatoa katika nchi wanayoikaa ugenini, lakini hawataingia katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Kwa habari na katika habari zenu enyi wa nyumba ya Israeli, Bwana Elohim asema hivi: enendeni mkavitumikie vinyago vyenu, kila mmoja wenu, na wakati wa baadaye pia, kama hamtaki kunikasirisha. Lakini jina langu takatifu hamtalitia unajisi tena kwa matoleo yenu na kwa vinyago vyenu. Kwa hivyo wanaambiwa waende, alafu baadaye sasa watarudishwa na hawataingia katika hiyo nchi kwa sababu ya vinyago ambavyo wako navyo. Kwa hivyo sikukuu ilibaki pale, wakaenda kuitumikia, lakini bado walikuwa na waabudu vinyago kama vile maandiko yanavyosema. Kwa hivyo wakazitia sabato za Elohim unajisi na sikukuu zake kama vile maandiko inavyosema. Na Isaya 30 na mstari wa 9 kuna kitu inasema, nikisidi tu pale ambapo tuliwachia 30 na mstari wake wa 9 kuna kitu inasema: kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana, wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini laini, hubirini maneno yadanganyayo. Tokeni katika njia, geukeni mtoke katika mapito, mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yake. Kwa hivyo mbele yetu. Kwa hivyo tunaona kwamba hawa ni watoto waasi, walio waasi, kuasi sikukuu za Baba wakazikataa. Kwa jinsi gani? Kwa sababu na hapa alikuwa anaambia Waisraeli, hakuna kitu mtu mwingine alikuwa anaambia. Hao wenyewe walinajisi siku za Baba, siku hizo wakawa watu ambao hawahukumu hukumu ya haki, wakamuonea kila mtu na jirani yake, wakawaonea wajane, wakawaonea watumwa wao, na wakafanya kila aina ya uovu, na huko walikuwa wakikimbia kwenda kutoa dhabihu katika sikukuu za Bwana. Kwa hivyo Elohim akaona Bwana, hiyo haitakuwa kwangu, nitakataza kabisa na sitakubali sadaka zao, wala katika njia zao mimi sitazikubali. Kwa hivyo Elohim akasema, niondoeni kelele za nyimbo zenu zile mnaimba, kwa sababu hamna hukumu ya haki mbele zangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo Elohim alikasirika, akaweza kuwaondolea ile hali yao ya kuweza kuwaondoa katika ile hali ya kutumikia hizo sikukuu, kwa sababu waliziasi kwa njia ya mioyo yao wenyewe. Na kwa sababu hiyo Elohim akasema hakika kwamba katika njia zao Baba hatakubali. Sasa kile kilifanyika sio sikukuu ziliondolewa, ni watu walitenda dhambi mbele za Elohim, kama vile tumesikia. Wao wakatenda dhambi, alafu anakuja katika Yeremia nafikiri ni 7 mstari wa 5, inasema hivi: mnaenda mnaua, mnazini, mnaiba, mnachukiza, alafu mnakuja mbele zangu mkilia na kulia na kutoa machozi mengi, ati kwamba mmekuja katika sikukuu zangu na huko mmefanya makosa mbele za Elohim. Kwa hivyo Elohim akasema hizo sikukuu ni zenu kwa sababu ya makosa yenu. Lakini kama wangelikuwa watakatifu, Walawi 19 mstari wa kwanza na wa pili inasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, sikukuu zao zimekukubaliwa. Kwa hivyo yule mtu anaenda katika sikukuu ni yule mtu ambaye amejitakasa. Hata Pasaka tunapoenda huenda mtu akanajitakasa. Lakini kama ulichukia mtu, hata watu wengine wanaona kwamba wanakaa mpaka mwaka unaisha waombani msamaha, lakini wakifika katika sikukuu ya Pasaka ndio wanakimbia kuambiana kuja tuombane msamaha kwa sababu nataka kula mwili wa Masihi. Hiyo haikubaliki. Hiyo ni mwili wako na ni sikukuu yako na ni Pasaka yako. Lakini mtu akikukosea, nenda kwanza ukamwambie umenikosea, tusameheane. Si ugoje miaka inapita tunaenda kukimbia pale ukisema kwamba Ati unaenda kusameheana. Hiyo sikukuu ukienda itakuwa yako. Tena mtu akienda katika sikukuu na huko umemchukia ndugu yako, umemlaani hata ukamtupilia mbali, hata hutaki kumuona, wakati kama umuombi msamaha, hiyo sikukuu itakuwa ni yako na haitakusaidia. Maana Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 16 nasema ninyi ni hekalu la Elohim na Roho wa Baba anakaa ndani yenu. Kwa hivyo mtu akimkosa mwenzake, kimbia ukamuomba msamaha na sikukuu yako itakubalika na dhabihu yako itakubalika mbele za Elohim. Lakini kama ufanyi hivyo, ukienda na umemchukia ndugu yako, unamsengenya, hata Kikuyu inasema ukamunyururia, ukanyururia mundu, ona kumuruma, ona kumutenga. Hivyo wakati unapofanya mambo hayo, hiyo sikukuu ukienda itakuwa ni yako. Ukiongea fitina juu ya ndugu yako, ukiongea mambo machafu, ukiongea mambo ya kutatanisha juu yake na huna habari, hata huna ushahidi nayo, hiyo itakuwa ni sikukuu yako ukienda. Hivyo ndivyo Baba alimaanisha. Si sikukuu imeondolewa, ati mwandamo umeondolewa, sijui sabato imeondolewa, sijui idi ya imeondolewa, sijui idi ya vibanda imeondolewa, sijui idi ya Pasaka. Hapana, hiyo haikuondolewa na siku haikuondolewa, ni watu walichafuka. Sasa wanaenda katika hizo sikukuu kama wamechafuka. Alafu Baba akasema hizo ni zenu, kwa sababu yeye ni mtakatifu na wamekuja wakiwa wachafu. Kwa hivyo si ati ni kwamba ati ziliondolewa ati zilikwisha. Angalia katika kitabu cha, nasoma kidogo katika kitabu cha Yohana Injili uone mambo hayo katika chapter 8. Hawa watu walikuwa katika sikukuu hii ya vibanda. Chapter 8 nitasoma, alafu 8 inasema hivi. Chapter 7, 8 and 9 uta understand ama utaelewa vizuri kuhusu tabia na mwenendo wa sikukuu za Bwana. Kwa maana katika mstari wa pili nasema, na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda ilikuwa karibu. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kutazama kazi zako unazozifanya. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanyia mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Maana hata ndugu zake hawakumwamini. Sasa unakuta kwamba ilikuwa sikukuu ya vibanda. Na Yeshua mwenyewe ukisoma mstari hata mstari wa 17 na uendelee, na ukisoma katika mstari wake fungu la 8, wakati aliweza kumponya, Yeshua aliweza kutenda kazi yake ya miujiza. Basi aliwakemea wale Wayahudi, nao walimchukia wakataka kumuua, nao walikuwa katika sikukuu. Kwa hivyo wanahesabiwa wauaji. Kwa hivyo hiyo sikukuu inafanyika kuwa yao kwa sababu tayari ni wauaji. Hata siku ya leo kuna watu watakai kuona nabii akisema kitu, wakimuona wanasema si kweli, hata wanadhihaka kwa sababu hataki kumuona. Maana hao wanachukua tu ile sehemu ilikuwa ya Wayahudi. Kwa hivyo hiyo sikukuu ambayo wanaitunza badala ya iwe ya Elohim inakuwa ni yao, wanaitia unajisi katika mambo yao. Na hapo ndipo Elohim akasema ati sitakubali sikukuu zenu, nimezikataa. Kwa maana zimekuwa zao kwa sababu ya tabia yao. Wanaenda wamechafuka, wanaenda wamehitilafiana, wanaenda wamechukiana, hata matusi wengine, na wengine hata wakienda hataki kuonana na ndugu zao. Wewe imagine mtu anaenda Pasaka na hapo anachukia ndugu yake ama dada yake. Anachukia dada yake ama ndugu yake, na hawezi kumuomba msamaha. Anasema hey, nimekimbia nikakule mwili, nimekimbia nikakule Pasaka, lakini huko amechukia ndugu yake. Hiyo sikukuu ama hiyo sikukuu inakuwa ndio Elohim akasema ni yake hiyo. Hata ukienda kukula hiyo mwili, hiyo ni yako, lakini si ya Masihi, kwa sababu Masihi anasema hata utoapo sadaka yako, enda ukaongea kama mmekosana ndugu yako, wachilia sadaka yako, alafu muende muopatane na yeye, alafu baadaye sasa hivi ndio uende ukatoe sadaka. Lakini kama umechukia yeye, ukienda kutoa hata hiyo sadaka haina baraka, itakuwa ni yako na dhabihu yako. Hapo ndipo Elohim akasema hizo ni sikukuu zenu kwa sababu ya tabia yao. Si sikukuu iliondoka ati hakuna mwandamo wa mwezi, hakuna idi ya vibanda, hakuna Passover, hakuna sijui Pentecost. Hapana, hizo ziko bado, lakini watu ndio walijichafua na wakachukiana. Sasa alafu wanakimbia na kusema tuandae tuende katika idi hii, lakini kumbe idi hiyo wakienda ndio Elohim akasema ni yao kwa sababu ya ile uchafu walikuwa nao. Kwa hivyo ndio nilikuwa nataka kusema kwamba idi zipo, dhabihu ya Baba zipo, na Pasaka iko, mwandamo uko, ibada viko na idi ya majuma iko. Kila Kila siku ya baba haijawachwa nyuma, lakini wenye kwenda ndio walifanya makosa, na mpaka siku ya leo wanakuwaga namna hiyo. Kwa hivyo nyakati hizi tuchunge sana, tusije tukawa watu wa namna hiyo, watu ambao wanaenda lakini huko wamechukia wenzao, hata wanawaongea, hata wanawatusi, hata wanawatenga, hata kusema hawafai, hata wataki kuwaona, alafu sasa wanakimbia tu mbio sana kwenda kukula katika Idi. Hiyo ndio nasema ni Idi yao, kama wakati wa Yahudi na Yeshua. Wakati hiyo tumesoma katika kitabu cha Yohana ambao tumeweza kusikia. Kwa hivyo Idi zipo, mtu akisema hakuna, hiyo itakuwa ni yake. Kwa hivyo tuende Idi kama tuko watakatifu na wasafi mbele za Bwana, naye Bwana atatubariki kutoka huko na baraka, na tutabarikiwa hata milele.
Mũthenya wa riũa mũiganĩro ũtuĩke watho anene a ndini na thamaki a gũkũ thĩ mũcirĩire andũ arĩa amũre manjie kũnyarirwo mũthondekere ndamathia mũhianano atĩ thĩinĩ wa mũhianano anjie kwaria ta mũndũ. Gĩthomo gĩa theology gĩtioraga kĩhoto na nĩ wara mware ndũnyũ nĩ thũ itũ Caitani. Ũrutani wa Caitani nĩ gũtũgĩria mũndũ nginya amwe matirĩ thoni magĩtwo reverendi. Thomai Thaburi 111 Bible ya King James mwari ũcio wa kenda ĩyo nĩ taitũ ya ũthingu na riri wa Ithe witũ gũtirĩ mũndũ